Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mapenzi yake. Tumekutana tena kwa ajili ya ibada hii, ibada ya siku ya Bwana, ibada ya kumshukuru Mungu na kumrudisha Mungu utukufu, ibada kwa ajili ya yeye Mungu mwenyewe aseme katikati yetu, na wewe unasema amekulinda, amekufanyia vyote wiki mzima, na leo unasema asante Mungu. Kwa hiyo ibada hii ipo kwa ajili ya matendo makuu ya Mungu, na wewe unasema unarudisha vyote kwa Mungu na unamtukuza na unamshukuru Mungu. Na kabidhi yote nami sasa hivi muda huu na wewe, mimi na yeye yule ambaye atakuja aone tena yakamsaidia. Tunaacha haya yote kwa mamlaka jina lake. Sasa tuko kwa ajili ya kujifundisha neno la Mungu na tunafunua kitabu kile cha Yohana Mtakatifu, Injili ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ile ya 15. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Baba yangu ndiye mkulima. Anayekaa ndani yangu mimi huzaa sana, asiyekaa ndani yangu sawasawa na yeye ambaye mfano wa tawi lililokatwa, amini limekaa likabunguliwa, likatobolewa na wadudu, likanyauka. Ukifika mkulima wewe wa mikorosho unajua hapo umetolewa mfano wa mzabibu, lakini wewe unajua unapozungumzia korosho kusini, tunajua kule tawi lile ambalo limebunguliwa, imeingia mdudu, alafu limeanza kunyauka. Mkulima mzuri hawezi kulisubiria, atakata lile tawi ili kusudi wale funza wasiendelee na matawi mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanisikia kidogo hapo? Mungu ni pendo apenda. Naacha hili neno kwa ufupi. Mimi napenda sana tuingie sana kwenye maombi. Mimi ni mzabibu, wewe ni tawi, na lile tawi lisilozaa sana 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 linaondolewa, linakatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lisilozaa sana na ambalo linanyauka, limekauka, maana yake ni hii: Mungu kwa upendo wake mkubwa akaamua afanye, na nimtume nani? Akasema nitume mimi Baba, nitume mimi Baba. Yesu akakubali kutumwa, lakini akaambiwa unakwenda kufanya moja, mbili, tatu, na mwisho wake ni huu. Akasema niko tayari kufanya. Utafanyaje? Tutafanya moja, mbili, tatu. Nenda kaingie katika tumbo la mama yule tuliyemwandaa, ambaye ni bikira, bado hajakutana na mwanaume bado. Ikawa akakubali katika hali ya kidhaifu, akaingia, akakaa, akazaliwa, akakua, akapita katika zile hatua ili kusudi wasimshangae watu. Akaenda, akafika, hatimaye akafanya kama alivyofanya na mpango ukakamilika. Ndipo tulipozaliwa mimi na wewe, unayesikiliza sasa hivi, unayetazama sasa hivi, mimi na wewe tulizaliwa kwa ajili ya mpango maalum kutoka juu mbinguni. Kwa hiyo tumekuwa hivi leo, yeye mkulima ambaye ndio Jehova, mzabibu wa kweli ambao ule mti ulio sawasawa, Yesu Kristo. Wewe umekaa ukiwa ni tawi, ukoje hapo ulipo? Upoje? Utakuwaje? Wewe unajionaje? Una kiu ya nini? Una haja ya nini? Unahitaji kitu gani? Una shida ya nini? Samadi? Unahitaji urea? Shida maji? Shida nini Mkristo wa leo? Shida kitu gani mwanadamu wa leo? Enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba Na la Mwana na la Roho Takatifu. Mataifa yote, si unaona hata bango la kanisa letu, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa mataifa yote. Na Yesu amesema nendeni kwa mataifa yote. Mtu mwingine anaanza kuumiza kichwa, hivi hili jina la kanisa mbona limekuwa refu namna hii? Usishangae refu kupita yote, barabara haina mwisho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Misingi anaondoka nayo Nabii Hebroni, naondoka nayo mimi, ondoka nayo na wewe, kwa sababu mimi nimekuwa mzabibu, wewe ni tawi. Usinyauke, usikubali kwa jina la Yesu. Hao ambao wamekaa kwenye miti pori iliyokauka na wao wamekauka, waache, siwabishi. Wewe ambaye uko katika mti ambao unakwenda hivi kwa misingi imara ya Moses Kulola, msingi imara wa baba yetu wa kiroho Nabii Hebroni, msingi imara ambao uko kwangu hautatikisika, na wewe usikubali, usinyauke kwa mamlaka ya jina lake Mungu. Tunaacha. Shida ni nini? Leo watu wamenyauka kwenye makanisa, wamedhoofika, wanaomba mpaka vidonda vya tumbo. Jamani, hajaisikia hata makanisani watu wanafunga na kuomba, wanafunga na kuomba siku 14, mwezi mzima, hakuna kinachotokea hata hiki. Na Yesu amesema hivi, anayekaa ndani yangu mimi akiwa yuko sawasawa kama tawi, hajanyauka, anaomba lolote na mimi nalifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata watu wasije wakakaa wakashangaa kwa nini madhabahu inatenda. Sawa, tumekaa katika Yesu na sisi sio wanyaufu, tuko sawasawa kwa mamlaka yake. Sisi tuko sawasawa, semeni amina. Wewe, mimi, yeye, yule, tukubali kwenda katika njia moja. Anaposema twende, twende, tupite huko, tupite. Bwana Yesu asifiwe. Tuondoke, tuondoke. Usije mimi, ngoja niwasaidie. Sisi tunamtaka mchawi aje hapa, tumuombe Mungu ili kusudi ule uchawi ufanyaje, uondoke. Leo kuna baadhi ya makanisa mchawi ndio wanampa vyeo. Yaani wewe upati cheo kanisani bila kuwa mchawi mkubwa. Hapa fo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanachagua unyaufu, mtu aliyenyauka ndio anataka kumfanya mtu hai. Sisi kwetu tunakata tupia motoni, kwa sababu tawi hilo limekauka, halifai. Tunataka mtu ambaye ameozaoza, hana nguvu tena, haje hapa atiwe nguvu, apone, kwa sababu tunanyooka. Kama tunanyooka, Yesu amesema atafanya, lazima afanye. Hata leo nasema hili neno kwa sababu tumenyooka, na afanye leo Jumapili kwa jina lake. Kama tumenyooka hivi, sinaona sadaka mmetoa nyie hapa, nimesema we hata shilingi 500 sigusi hiyo sadaka wametoa watoto wa Mungu kwa ajili ya kitu fulani. Sasa kuna wachungaji hawaogopagi, wanakula tu sadaka ovyo ovyo, pie pie pie. Unafikiri Mungu atakaa hapo? Ile imehesabiwa. Nimewambia, mwambie wasibu, kaa nayo na hainihusu. Bora hizi zingine nitaangalia, naweza nikamsaidia yule, nikachukua, imesema ikanunuliwe laptop. Sasa laptop iko nyumbani kwangu, mi laptop niibebe mie eh? Kwa hiyo kama ni mpango wa jambo fulani, hiyo fedha sitaki kuishika mimi wala kuondoka nao. Tamaa itanikuta njiani, nitaharibikiwa na mimi nitanyauka na nyinyi mtakonda. Msikubali na mimi sikubali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa hiyo ikifika ya kwangu sawa, ya kwangu si mnasemaga baba abarikiwe, si ndio? Eh, abarikiwe. Ah, ile pale ah. Tutakutana jioni soko la matunda.
Lakini kama sio, lazima nifanyaje? Niheshimu. Lakini tena hata kama zingine zinatoka, inatakiwa ile fedha iko kwa ajili sisi kama madaraja, iko kwa ajili kama kiroho na kimwili hivyo hivyo. Ukimkuta mtu ana shida, mtoto wa madhabahu, msaidie. Msifikiri kama mimi na hela sana nachukuaga na wasaidia. Si unanielewa eh? Nisipofanya hivyo nikawa mchungaji mtume mrafi, huu muujiza unaondoka. Sasa watu wengine wanasema huyu jamaa ana hela, lakini mbone akimkuta mtu ana shida 5,000 anampa, elfu ngapi anampa. Ndugu zanguni, napalilia hii madhabahu. Sio kama sina akili, napalilia, natilia samadi na maji, ichanue na wewe uchanue kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baharini, baharini, makaburini, makaburini, mapangoni, mapangoni, wakurudi kuzimu kwenye miti mikubwa, fanyaka wa msituni. Ukileta jeuri simba atakukata mkia, usiwe na nguvu. Fanya kama hujakubali sasa.
Natoka, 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 natoka.
Umekubali? Eh? Haya. Eh. Haya. Ninaamuru sasa, nataka nihesabu mpaka 10. Nikifika 9 isibaki kitu. Haya, kusanyeni madumu yenu, mabakuli, kanzu, fanya haraka. Kuna watoto, kuna vikopo vya kuchezea viona, midoli. Kwa nini mwenye midoli anaitwaje huyo? Mwenye midoli au wenye midoli hapa wanaitwa kina nani hapa? Naona midoli hapa na vikopo vya kuchezea. Eh? Nani anaitwa? Eh?
Mwaija, Mwaija.
Eh? Mwaija ndo na midoli midoli. Eh? Ni wasacheni madola ya midoli au tutachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndio kufundisha. Haya, fanya haraka, kusanya kusanya. Kuna mambo nakwenda kuachilia sasa hivi mbele yako, sasa nakwenda kuachilia moto zaidi. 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 Kusanya wote. Wote na vitu vyenu, matakataka, mapando, mapepo, majini, miungu, mizimu, vibwengo, viempera na wale wachawi walioleteni wote nawakusanya kwa idadi na ukubwa wenu wote nawaamuru na watakuhesabu sasa hivi. 1, 2, nikifika 10 asibaki hata mmoja. 3, fanya haraka. Haya, naomba Mungu nagusa damu ya Yesu. Fanya haraka, yaani ndio safari ya kuondokea. 4, atakayefikia 9 shauri zake ni sivyo. 5, utabakia kama mke wa Lutu, ukabadilike kuwa jiwe la chumvi, sababu umechelewa na umeangalia nyuma. Unaiona juu juu nyungo. Dunia, fanya haraka hii. Uliacha nini? Acha nini? Peleka maji sikia kwanza. Waliacha nyungo. Nyungo ya nani hiyo? Iko juu. Nyungo ya nani hiyo?
Habibi.
Yaani wale mabibi na majini na mapepo ni sawa. Kwa hiyo hapa naamuru, nilikuwa naamuru majini na mapepo yaondoke, alafu bibi akaweka nyungo yake, akirudi amfuatilie kichawi. Nimeiona na nyungo inaondoka kwa jina la Yesu.
Amina.
Haya, toa na iporomosha pale juu. Pa, haya beba toka nayo. Haya, upepo wa mashariki unatokea huko mashariki ule wa kisulisuli, na moto Roho Mtakatifu unaenda kuingia sasa ile nyumba yote. Sasa hivi 9 namaliza 10. Pa! Wote sema amina.